Umeanza press kwa kuanza kwanza kuomba radhi kwa kile ambacho kilitokea kwenye mitandao ya kijamii, right? Nataka kufahamu, ni mara chache sana kuona mkubwa akiomba radhi hasa kwa mtoto wale au kwa mtu ambaye ni mdogo. Wengi wanahisi kama ni haya au ni nini, labda kuonekana nimejishusha. Kitu gani kimekusukuma kufanya hiki ambacho umekifanya?
Mimi ni mwanadamu na ni dhalili kwa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe dhaifu sana, na pale ambapo na provoke au napita misingi ya kibinadamu huwa pia nakaa na kujirudi na kutafakari, ukiacha kuzungumza na watu, lakini huwezi kukosa watu wachache pengine wadogo zaidi kukushauri kwamba bro, ni kweli, ila kulikuwa kuna njia nyingine tofauti. Kwa hiyo mimi siombi tu msamaha kwa sababu ya makosa haya, lakini hata kwa mke wangu ninapomkosea huwa najishusha na kumwambia mama, wewe ni muhimu na nuru yako ndio inaniangaza mimi. Kwa hiyo sijawahi kuacha kuomba msamaha. Mara nyingi sana nimeomba msamaha, lakini I think maybe people don't take it seriously, lakini thinking capacity yetu ni tofauti. All I know ni kwamba nawapenda na wathamini, na kwa sababu nisingekuwa mimi kama sio nyinyi. Watoto wakisikia yale mambo, kiukweli mimi na watoto wadogo, mwanangu amenipigia ananiambia daddy, nikajua kuna kitu kimetokea. There is a reflection of something which went, ambacho
Hakiko sawa.
nguvu yangu ya sauti ni kubwa sana kuliko hata mziki wangu.
Yeah.
Kwa hiyo nataka nipunguze kasi ya nguvu yangu ya sauti, lakini all in all nashukuru kwa nafasi hii ya kuomba radhi.
Yeah, labda kwa additional ya hapo ni kwamba maana ya kuomba radhi kwake yeye ni kwamba yeye kama tulivyosema ni kioo cha jamii na watu wanajifunza kupitia yeye. Sasa hatutaki watu wajifunze mambo maovu na machafu kupitia yeye. Kwa hiyo ina maana pia hapa inafundisha mtu kwamba unapokosea kama mtu unajielewa na unajitambua lazima uombe radhi. Na haina maana amemwomba mtu yeye ni mdogo. Haina maana kwamba we kama ni mkubwa umemkosea mdogo usimuombe radhi. Unatakiwa kuomba radhi kwa mtu yoyote na kwa rika lolote. Na kwa sababu yeye sauti yake ni kubwa katika media kama hivi, ndio maana tumeona ni bora arudi aombe samahani ili mambo yawe level na watu wajifunze kwamba alikosea na amejitambua kwamba amekosea. Kwa sababu hata Mwenyezi Mungu anasema mtu ambaye anafanya kosa alafu akawa analitambua kosa akaendelea ni tofauti na mtu ambaye atakafanya kosa akalitambua afu akaregret na akaliombea msamaha. Kwa hiyo ameenda katika misingi, kwa sababu mtoto wa Kiislamu ameenda katika misingi ambayo tumefundishwa.
Kuwa huru mzee wangu.
Okay, kwa kile ambacho kimeendelea, ulilalamika of course kwa kitu ambacho kilipostiwa na watu, na maneno uliyaongea na kama ambavyo unasema unaomba radhi kwa Watanzania. Lakini kuna kitu ambacho nimejiuliza, kwenye hii radhi ambayo unaiomba vile vile kwa ule uongozi ambao ulituma hayo maneno au ni vipi yani?
That's different because tulituma barua ya kisheria kwao, itakiwa ijibiwe. Of course wamejibu juzi, na hiki ambacho kimejibiwa nadhani kwa protocol za sheria sipaswi kuzungumza hapa. Kuna vitu ambavyo vinaendelea chini. Lengo ni dogo sana. Lengo ni kuthamini wenzio kama wewe umethaminiwa. Haijalishi kama wewe uliumizwa kwenye safari yako, unatakiwa kuumiza wenzio, kwa sababu at the end of the day, if you say I'm your role model, if you never gave me a chance in any of your shows, that's no problem. Maybe the people behind you are the ones which are controlling your mindset, or maybe you think that there is no wide range of me being a part of that. It's not bad. I have never complained about it. Ever in my life complained about me being put in a show, because a good artist don't ask for a show, should be given a show. I can ask for a show. That's not against my protocol. That's against my God. I've worked for so hard, so many years, with respect, kwa kuliwaza, kukuwaliwaza, kukuburudisha. Sasa yasirudi kama vile kwamba tumwadhibu. They had a chance to think about it. They had a chance to correct their mistakes. Lakini barua ilivyokuja kwamba bana, sisi wenyewe tunaweza tukakuchukua tukakutia ndani na nini, sijawahi kuogopa jela. Maisha yangu ya nje yana vifungo vingi kuliko kifungo ambacho mtu amefungwa nyuma ya ukuta au nyuma ya nondo.
Don't talk about that.
Almost 17 years. So what I'm trying to imply here is very simple. Kulikuwa kuna uwezo wa kukaa chini na kuna uwezo wa kukaa chini kuzungumza, lakini kwa sababu liko kwenye sheria, libaki kwenye sheria. Barua yao tumeipokea, tuendelee. Naomba tuishie hapa.
Yeah. Nafikiri lengo letu lilikuwa sio huko. Lengo letu lilikuwa ni yeye kuomba samahani kwa Watanzania. Kama kutakuwa kuna maswali ambayo yanahusiana na yeye kitu gani kimeenda naye, nafikiri tutahitaji press nyingine. Lakini press ya leo ilikuwa ni yeye kuomba samahani kwa Watanzania kwa sababu amewakosea watu wazima ambao wanamheshimu, amewakosea watoto ambao wanamheshimu. Hilo ndo lilikuwa lengo letu hasa la leo, kwa sababu tunataka kufanya mambo mengine makubwa. Lakini huwezi kuwa una tope ambalo limekuingia kwenye kanzu yako alafu unataka kwenda kuendelea na jambo jingine ambalo unataka kulifanya. Kwa tumekuja kusafisha kanzu yetu kwa ajili ya kwenda kuingia msikitini.
HGL.
So tunaomba tukubaliane kwamba leo kilichotuita ni kwa ajili ya press ya kuomba samahani, na hilo tumelitimiza.
HGL.
Tunashukuru kwa leo kwa sababu tuna safari sasa hivi.
I'm off.
Shukrani sana.
Zanzibar, we are on show of your life. Hasira zetu huwa tunaacha kwenye jukwaa kwa kutoa burudani nzuri sana, but we respect people, respect the media, and we are very humble. Love and respect, my brother. Habari za mchana mabibi na mabwana ambao mnaangalia, lakini pia ni seme asante kwa media zote ambazo zimeweza kufika hapa leo. Ilikuwa ni muda mchache, lakini nikasema sio vibaya nikiondoka na baraka. Nashukuru sana Rick Media kwa kufika hapa, Boma TV, Global TV, Mwendo Kasi TV, Kerry Mastori, Bingo, Belts na nyingine nyingi ambazo zimefika na wengine wamechelewa. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hatua, kila siku ambayo tunapita. Nimewaita hapa kwa mambo mawili muhimu. Kwanza kabisa ni kuomba radhi kwa clip ambayo imekuwa ikitembea, ambayo ina lugha ama inakiuka maadili ya Kitanzania. Kama kaka, kama legend, kama inspiration to this industry, nina watoto wa kike na wa kiume na naamini pia wameona, na nikasema nichukue muda huu kuomba radhi kwa sababu nilikuwa na hasira. Mimi ni mwanadamu ambaye sijatimia, sina mbawa, lakini sijatimia. Kwa hiyo pengine nilitoka nje ya misingi, niombe radhi kwa BASATA, niombe radhi kwa Watanzania, mama zangu, baba zangu, dada zangu, wadogo zangu ambao kwa namna moja ama nyingine wao ndo mhimili ya hii game. Naomba sana radhi. Lakini kitu cha pili ambacho nimewaitia ni kujaribu kuwaweka wazi kwamba tarehe 6 mwezi wa 3 March, siku ya Jumamosi, nitakuwa Zanzibar na naondoka leo saa 10 kwenda kufanya maandalizi ya show yangu ya miaka 10 ambayo sijakanyaga kwenye ardhi za Zanzibar. Nilianza Morogoro, nashukuru watu wa Morogoro wamenipa support, tumefanya kitu kikubwa. Lakini mimi ni mpambanaji ambaye natafuta riski kama wasanii wenzangu, kama kaka zangu wengine katika njia zenu tofauti. Na siamini katika kukaa nyumbani, naamini ni muda sahihi. Kwa kushirikiana na Strong, Big the Strong Promotion kutoka Zanzibar. Huyu ni manager wa KCB Zanzibar. We are talking about big people on the table. Tunaweza tukawa wachache lakini content imetimia. Kaka yangu wa siku nyingi anafuatilia, anaona, anasema kwamba Q Chief, twende Zanzibar tuvuke maji, tuwashawishi watu watoke. Ni miaka 10 hujagusa ardhi na nadhani watu wamekumiss na wewe umewamiss. I think it's high time tufanye kitu kikubwa. Kwa hiyo hii ni show ambayo It's a visit to Zanzibar, lakini ni 10 years ambapo sijafika Zanzibar. Kwa hiyo karibuni sana. Pembeni yangu kama nilivyosema ni manager KCB Zanzibar, Pick the Strong. Yeye atajitambulisha Mr. Rashid kwa heshima na taadhima. Please, karibu sana.
Yeah, shukran sana. Kwanza kabisa tunaanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ni mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa. Nafikiri Q Chief amemaliza kila kitu. Lengo la msingi kwanza kabisa ilikuwa ni kuomba samahani kwa Watanzania kwa sababu